Hi guys, I hope mko salama. Sisi tulifika poa. By the time you get here, that's when the reality hits. Na unajua it's not a dream, it's not gonna be a dream, it's reality, which is very sad. Today is Saturday morning, very early in the morning we went to town kununua maguo za Memorial Day tomorrow. These are all Betty Bayo's cousins, and we are going to choose colorful clothes because Betty used to love colors, yeah? So we are going to celebrate her in colorful clothes. These kids are so tired. By the time we entered in that house, Sky and Danny were over the moon. They were so happy.
Hi guys, how are you doing? I hope mko poa, kila mtu ako poa, pia mi niko poa. So it's about venye diaspora people wanafikiria about the Kanyaris. Sorry kushinda tukirudisha ama tukinini hii familia because sahi wana mourn, but yeah, I think si poa kushinda kila time tuna repeat the same story. But nimekama hapa to describe ama kulingana na maoni ya watu wenye wako diaspora. So some people think that ingekuwa ni US, the right person mwenye sahi anafaa kukuwa na watoi ni the newest hubby. You see? But according to Kenya, unajua saa Kenya si wote tunasema hapana, baba mtoto ndiye anafaa kufanya nini, kukua na wao. Wengine kama wanasema because mama yao aliwaacha hapo, wanakaa kukaa penye mama yao aliwaacha. You see guys? But according to wase wenye wako diaspora, maybe kwenye kuna rules tofauti, wanasema.
Remember the day you called me from Kenya, exhausted and frustrated by life and by people who are trying to bring you down.
I'm facing his giant and I'm not even involved and I'm not even a beneficiary.
Mm. Yes. Yes. Eh.
Niĩ ndirĩ nda benefit na wĩra ũrĩa ũcio ũrutaga.
Ehe.
And I prayed, I prayed God and I told God, give me strength.
Na rĩu wekora gatagatĩ.
You wanted to step into the light and speak your truth. I hesitated. I was hiding and scared, insecure, since I was also going through cyberbullying. But you pleaded with me, urging me to do an interview with you. The only excuse I had, nywele yangu haiko poa. But all you said, ngũgũthondeka njuĩrĩ ĩyo nginya twĩke interview. I am tired of people bullying me.
Tash, I know him in person. Na sijui Kanyari in person actually, but I know Tash, a husband ya Betty. Tash is from Dallas, Texas. Watu wa Dallas, tunastahili to support Tash. Tash anakuwaga Dallas, Texas, ni mkaaji wa Dallas, Texas. Anaendaga ana come back after walimeet na Betty, so ndio akamove, lakini anakujaga na work alafu anaenda home. Ndio maana mnaonaga na Betty akikuja United States anakaa kwa Tash na Tash akienda, so because they were husband and wife. So may God strengthen you, Tash. Na wenye niliona video ingine Kanyari akisema Tash hana pesa, na hata kama hana pesa alikuwa na make Betty Bayo. Betty kutoka Amit Tash amekuwaga happy all the time, amekuwaga na expensive wigs zenye hakuwa ananunuliwa na Kanyari. Huyo ako na pesa nyingi, alikuwa anavalia nguo expensive zenye Kanyari hakuwa anambuyia wakiwa na yeye. So anyways, you can tell the difference between Tash na alafu mind zake zilikuwa more open za Betty kuliko venye walikuwa na Kanyari. So kuna vitu different tunaweza ona na tunaona mapenzi yenye Tash alikuwa anampatia ni mapenzi ya ukweli. Walikuwa na travel all the time, hakuwa na travel wakiwa na Kanyari. Unaona Kanyari hata akienda Mombasa kuguthambira hakunaga.
Unfortunately imekuwa vile ambavyo imekuwa, na Pastor Kanyari nasema ya kwamba ako na roho kubwa. Bwana asifiwe. Because mimi ningeambiwa nilie sababu ya ex wangu, mimi labda nimkimbize na panga. Bwana asifiwe. Na.
And I know we share the same sentiments wengi ambayo tuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Ukiambiwa maneno ya ex girlfriend wako ukumbuke yale mambo ambayo alikufanya, unasikia kumwaga machozi. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko na mtu ambaye ako hapa anaitwa Pastor Kanyari. Tumekusanyika sababu ya nani? Ya BettyBayo. Bwana asifiwe. Na ninaona ya kwamba hata siku ya leo wale watoto watarudi katika mikono ya Pastor Kanyari. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maombi yetu, hata wachanganike na wale makazi ni wao, because hata mimi niko na watoto sasa tuwachanganye. Bwana asifiwe. Wachanganishe watoto wetu na kizungu kidogo tuone kutakwendaje. Bwana asifiwe. Ninafurahia kwamba sababu watoto watarudi, because hata mimi nilikuwa najiuliza ya kwamba utafanyaje co-parenting na mwanaume mwenzako. Najua it is very hard because sasa ile ilikuwa super glue, Bwana, sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu.
Kama mna celebrate, watu wanafikiria Kanyari ni the shit. Yes, Kanyari ni baby daddy, lakini hata Tash alikuwa baby daddy bado, alikuwa anasaidia wao watoto, alikuwa together na hao watoto, alikuwa anawapenda kama watoto wake. Na Tasha anapitia because kila mtu anasema Kanyari, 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 he is shit. Kanyari, he is not the shit. Hata hakuwa anajua Betty ni mgonjwa Kanyari.
At the same time, Kanyari nĩ ekũhota kũrera ciana ici? Ena mbeca, yes. Is he mentally able nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ ahiki aya mahanĩte ngee cia ndaa, mahanĩte ndaa kũmũthiũrũrũkĩria? Nĩ mekũhota kũrera ciana ici?
Hiyo kizungu watoto wangu wanaongea, it's me, it's my money. Nimewapeleka international school, the best school in Kenya. Inalipwa half a million per month, per term. Hata sijaiambia mama, hata siambiagi, hakuna mtu wetu nimewahi mwambia analipia watoto wangu pesa mingi namna hiyo. Maana unajua nikiambia watu wetu wananiambia, "Ah, Kanyari hiyo pesa yote." Niliambia brother yangu akaniambia yeye hawezi somesha mtoto shule ambayo imepita 15,000.
Nyinyi watu mna date Kanyari, mtalia kama ambulance. Ambulance itatubeba. Mimi nilikuwa nadhani vile ako na wasichana right, left, center ni clout. But after I watched interview ya Betty akisema venye Kanyari alikuwa analeta wasichana kwa nyumba. Ameoa Betty lakini analeta different women in their matrimonial house, in their matrimonial bedroom. Tuseme Kanyari ni mgonjwa, au wasichana wanakuja kumpamba, kummasaji, kulia. Wanakuja wanalia, wanamuomboleza. Like ni mtu akutaka attention, ni narcissist.
To me, 'cause he knew I'll always be against. Alikuwa anasema we ni msee wa kelele sana, we Bayo ni mtiaji, hakuna kitu na supportingi. Not I say unasema hapana hapana. Sasa we by the way hata hakuna kitu unaweza na hii life, ni kuimba tu, hakuna kitu ingine unajua. I never thought it could be that deep and serious. And those some of the things are so much to extend, and in fact you can really get scared.
Marafiki zangu, Tash rĩ, ũyũ rĩ, mũthuri wa Betty Bayo na nĩ mũndũ handsome na mũndũ mwega rĩ. Ihinda rĩu Betty akoma thibitarĩ rĩ, acoka ona ndariri cia Betty ti njega rĩ, oire magũrũ agĩthiĩ US. Wĩra rĩ na afya ya mũndũ rĩ, nĩkĩ kĩega? What can you protect? First you protect the life, the healthy. Angechukua ndege aende Amerika, angetulia, aangalie hali ya bibi yake, amwangalie. Nyinyi mnataka ati kwenda thibitarĩ icio nene nene, kwĩna Kenyatta, na Kenyatta nĩ ithondekanaga. Am stage 4 cancer, bone, breast cancer, ama breast cancer stage 4, na mimi ni huyu na survive.
After mazishi kumalizika, watakaa chini na Tash na waongee venye atachukua watoto, na Tash akitaka kuenda kuona watoto anaweza waona anytime, anaweza wavisit anytime.
Ile ilikuwa super glue, Bwana, sasa imeondoka. Sasa you cannot co-parent na mwanaume mwenzako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali mzee yuko apate hiyo ujumbe, tunangojea kilicho chetu.
Shiro wa JB, huyu ni rafiki sana. Shiro wa JB, wewe ni mama mzuri Mkristo. Mama Mkristo kabisa. Uko na roho safi kama deputy president wetu Kindiki. Mkristo kabisa. Shiro wa JB. Usiku wa manane hapa Kenya we need to change the system. Mtu ukigonjeka unatibiwa alafu unadai pesa baadaye, sio rati leta pesa kwanza ndio, na unaona mtu anaenda kukufa kuliko muokoe maisha ya mtu, mnataka pesa kwanza. The system here in Kenya need to change. America ukienda bila pesa unatibiwa in any hospital, hata madawa unakuwa admitted, eh? Unaenda nyumbani hata kama nchi inaendelea. Hapa kitu inasumbua ni corruption. System ilikuwa kwa kitambo wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru Kenyatta, sio ati ni sahihi imewekwa, hapana. Corruption ndio iko mingi. We need to change system yetu ya hospitals, ya medical services. Mtu akigonjeka na ako hali mahututi amepata accident, kuliko atibiwe, watu wanataka pesa. Hii ni nchi aina gani tunakaa? Wangeokoa huyo mama at least. Eh? Shiro wa JB, wewe ni mama mzuri na Mungu akubariki. Wewe ni Mkristo kabisa, mwana wa Mungu. Ukaitwa usiku ukatoa 260,000 haraka haraka. Mungu akubariki sana Shiro wa JB. Mimi kama semeji, msemo kweli kama kawaida. Mimi naweza sema hapa, sitaki kuingilia family. Family kwa katiba, huyo mwanaume Nyali amelia, Kanyari anaitwa Kanyari, amelia sana. Ukiona mwanaume amelia, alikuwa anapenda huyo bibi yake, ex wake. Ni vile makosa ilipatikana, bibi akamdivorce, na sisi unajua inakuwa hivyo, makosa inakuwa. Sasa mama alienda akapata mzee akaolewa vizuri. Saa hii ile naweza sema mwenye ako na right ya kushika huyu Betty Bayo ni bwana, kwa kulingana na sheria. Sheria ya Amerika na hapa iko sawasawa. Yeye ndiye ako na right ya kufanya nini? Ya kushika bibi yake. Hiyo ndio right yako nayo kabisa. Kanyari hana right yoyote. Anaweza lia, anaweza fanya nini, lakini hana right. Lakini ile right nayo Kanyari yako nayo ni ya watoto. In America, kama Kanyari alikuwa anakaa America, Betty Bayo akufia America immediately, sababu wame divorce. Unajua when people go through divorce, when people go through divorce, mnapewa custody ya watoto half. Mama anakaa nao na baba anakaa nao, sio stepfather, hapana, ni mama. Sasa vile mama ako sasa, mnapanga aita, unaenda unachukua watoto kwa mama ama mama anadrop watoto, vile mtaagree. Sio stepfather kuleta watoto, hata utaki kuona stepfather. Mtu aka entitled ya kuangalia watoto ni father and mother. Vile sasa Betty amekufa, kama ingekuwa America immediately, because the kids are minors, hao watoto wangepelekwa kwa Kanyari. Saa hii watoto wanakaa na Kanyari, sio stepfather, because sometimes stepfathers can rape kids, na stepfathers hawakubali custody ya watoto. Hauwezi enda kotini useme nataka hao watoto because I was married to mommy. No, haikuangi hivyo, inakuanga parents. So saa hii hao watoto kama ni America, hata saa hii Kenya, hao watoto wanafaa kukaa na baba yao Kanyari, awatayarishe wakishika mama warudi naye asomeshe watoto akae nao wa grow up. Huyu alikuwa ni baba, ni bwana. Bibi amekufa, sasa yake imeisha. Custody ya watoto 100% inakuanga ni ya Kanyari. Kanyari naye watoto ni yake. Hata akisema Kanyari akisema hataki kuona huyo stepfather ya watoto, ako na right sababu watoto ni yake. Hivyo ndiye inakuanga. Nimekuwa mzazi miaka mingi. I'm a father of 9 kids. Eh?
Nimekaa na watoto, nimechange watoto yangu diaper as a good father. Nimekaa New Jersey 21 before niingie North Carolina. 31 years in America. Tumekuwa New Jersey. I'm a good father, the best. Ni kama huyu Kanyari. Nimependea Kanyari because he is a good father kama mimi. Ni kama Rogers Ongera mwenye Nyamira Hotel, Guardian. Tumelea watoto pamoja. Our four daughters, four daughters. Good fathers, the best ever in the world. Mtu akitaka kujua mzazi mzuri ni Cosmo Choy. The best. America mzima wanakuambia Cosmo ni mtu ya familia. Before ni kule watoto wamekula, before ni kule mama amekula. Hivyo ndio nivyo. Kupeleka watoto shule, kuchange watoto mpaka wa grow up. Good fathers kama Rogers Ongera. Ile mimi naweza sema pole sana. Enda salama mama, ulikuwa mzuri, mtu ya watu Betty Bayo. Hiyo ndio naweza sema, sitaki kuongezea. Maneno ya custody ya watoto automatic saa hii Kanyari ndiye anafaa kukaa na watoto yake. Ile kitu naweza ambia Kanyari, Kanyari, wewe mtu mkubwa, wachana hii vitu ya TikTok. TikTok pahali wasichana wanaonesha nyashi, ati wanaonesha matako kudansi. Wewe ni bishop, ufai kuingia vitu kama hiyo. Toka huko. You are entitled kukuwa na watoto yako hivyo from now. Sio stepfather atakiwa hata kukaribia watoto. Wewe mwenyewe toka TikTok, usileta wanawake kwa nyumba yako. Ni wewe na watoto yako. That's it. Hakuna watu wengine wanaume kuleta, hakuna mtu mwingine, hakuna wasichana kucheza kwa nyumba yako. Kuwa mwanaume, take care of your kids. Vile tumesomesha watoto wamemaliza ma university nzuri nzuri. Be a good father. Maneno ya TikTok, Kanyari, take my message. Hii message ifikie Kanyari ndugu yangu. You are a good father. A good one. Toka TikTok, funga TikTok. Kuwa mtu Mkristo, bishop. TikTok ni ya wasichana wanatafuta maboyfriend, wanaonesha nyashi yao kubwa. Kama una nyashi kubwa uendi TikTok, unaona kila mtu anacheza ni nyashi. Ukiingia kwa simu unaona kila mtu anatingisa nyashi. So wewe hufai kuwa huko. Pia responsible father vile huko. You are a good father. Take care of your kids. Hata saa hii wewe ndio unafaa kuwa na watoto. Wanakula aje, walilala aje. Sio stepfather. Stepfather wakimalizana ni hivyo, mambo yake kwisha. Ni wewe utaweza kuruhusu akuja asalimie watoto kuwaona tu. Kama hutaki, you are entitled to your kids. You are the father. In America, stepfather hawana nothing. Stepfather saa ingine wana rape kids. Stepfathers saa ingine wanachukua msichana yako, mama analeta boyfriend na saa ingine boyfriend anakatia msichana kama ni mkubwa kwa nyumba. So maneno custody ni yako saa hii. Hiyo ni yako kwa kikatiba, sio boyfriend. Boyfriend hata ukimwambia asikaribie watoto yako, aenda asae wake. Hiyo wewe ni wewe, wewe ndio mwamuzi. You are final. Kanyari, kulingana na katiba. Katiba ya Amerika na Kenya iko tofauti. You are the father ya watoto. Lea watoto vizuri, wachana maneno ya TikTok. Toka TikTok. Kanyari, unafanya nini TikTok, Bishop? Hubiri Injili. Hubiri Injili, lea watoto yako vizuri. Na asante sana, ulikuwa unapenda bibi yako. Bibi yako aamuke aone vile umelia. That was true love, sio mapenzi. Sababu mmetoka mbali na yeye. Unakumbuka mazuri. Pahali mmepitia shida. Ndio sababu machozi yametoka. Eh? Mwanaume akilia sio ati nini? Ukilia umeumwa. Ulipenda bibi yako. Maisha inakuwa hivyo, you move on. So ila nakutakia mazuri mimi kama Cosmo Choy, the father of nine kids. Mimi ni mkubwa mzee kukuliko. Wachana TikTok, lea watoto yako vizuri, somesa watoto yako vizuri, wapee maisha nzuri. Takataka mingi kuleta kwa nyumba tusichana TikTok hapa, wacheni. Ndio kuwa good father. That's all I can say. Ndio hiyo. Eh? Na ukiwezekana kwa watoto kama wako na papers ya kukaa America, hata wewe tafuta namna uenda America, you work there, unaweza fungua kanisa yako America, watoto wapate education nzuri, ukae na watoto yako vizuri, maisha nzuri. Hiyo ndio naweza kukutakia kama father. Unajua wengi hapa naweza kuwa naongea kwa TikTok, they don't know I'm the best father. Uliza anybody in the entire states of America, wanakuambia Cosmo is a family man. Mtu ya family. Mtu ya family, nimesomesha watoto the very best prestigious universities. Wanafanya kazi nzuri nzuri kubwa kubwa.
Watoto wanajitegemea, sio ile ati nitumie fare. Najua umaskini ndiye nasumbua wasichana yetu Kenya hapa, wamesoma vizuri, wako mili nzuri, ni kazi ndiye nakosa. Paka msichana nasema nitumie fare, ati unatumiwa fare uende kuchukua mimba ama ugonjwa, sababu ya mashida. Shida ndiye nafanya. Otherwise sina mengi ya kusema, nilikuwa napitisha tu message kuwa bwana ya Betty Kialo, Betty, sorry, Betty Bayo, huyu Beatrice Mbugua, bwana yake mwenye wameoana na yeye ndiye ako entitled ya kwa kumshika, sio Kanyari. Lakini ikifika kwa watoto parenting, Kanyari ndio ako na 100% custody. Huyu mwingine hata hafai kukaribia watoto. Hiyo ndio naweza sema ni Kanyari tu. Otherwise yake imeisha sasa, mama ameshikwa, ndio walikuwa wanapendana. Watoto ni kwa Kanyari, wanarudi kwa Kanyari. Hiyo hakuna kesi ingine, nimekata hapo na nimemalizia hapo. Kanyari, good luck. Ukihitaji any advice, reach on me. Nikuambia advice mzuri kabisa. Maneno ya TikTok nimekuambia wachana nayo. Thank you. Ulale salama mama Semeji Betty Boy. Asante sana, ulikuwa mtu mzuri. Na wewe mwimbaji mzuri Shiro wa JP, Mungu akubariki. Wewe ni mtu mzuri sana. Thank you. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. Thank you. Thank you.